Bana, time tena kuendelea kuizungumza michezo. Michezo ndiyo jadi yetu. Taarifa ni nyingi sana kwa namna ambavyo zinaendelea kuchukua nafasi kule nchini Misri. Kinachoendelea ni vichekesho, watu wanacheza mechi za kirafiki, taarifa hatupati. Kama mnyama hali inaendeleaje? Mnyama anaweka taarifa tu akiwa anashinda mechi, akiwa anafungwa taarifa hatuzipati. Komenti zimekuwa nyingi sana. Bana, mtafute Kabwe, kwa nini aposti mechi ya Simba? Nikasema nafungasha vilago kumtafuta Messi Kabwe, hatimaye ninayo hapa. Lakini taarifa ya Chadema kwenda kuishtaki Young Africans, Kabwe anaizungumziaje? Lakini Simba inahusishwa na mchezaji Allan Okello kutokea Vipers ya Uganda. Hizi taarifa zipoje? Zote ninazo kwenye faili, tunakuja kuzichambua moja moja hapa. Kabwe, upo vizuri?
Nipo vizuri ndugu yangu, mambo yaendaje?
Mambo yanasonga?
Fresh kama kawaida.
Naona leo umepiga kiprofesa zaidi.
Kabisa.
Au Jumatatu?
Kabisa. Niko vizuri kaka, wewe unaje hapa? Niko vizuri.
Kwa ukaamua uje kitofauti. Bwana Kabwe, taarifa ni nyingi. Mnyama anacheza mechi za kirafiki kule nchini Misri. Mnyama amefungwa bao 4-3. Taarifa hazitoki, lakini kupitia kwenye ukurasa wa timu ambayo wamecheza nao Simba, wamethibitisha kucheza mechi ya kirafiki na Simba na wameshinda hiyo mechi. Kabwe, hatujaona chochote baada ya mnyama Simba kupoteza hii mechi, hatujaona komenti yako yoyote pale ukiiweka mezani.
Sasa mimi comment ya nini? Singano.
Simba kapoteza kaka Kabwe.
Kwa hiyo mimi kwa hiyo nikishaweka hiyo comment ndo inakuwa nini? Mimi si unajua mimi sielewi afu sio wewe peke yako ujue. Na baadhi ya watu kama mbona unanili uchambui mechi ya Simba wamefungwa. Sasa nichambue nini wakati mimi sijaangalia? Yaani mimi nachambua nini? Yaani sijaiangalia hiyo mechi naichambua nini? Si nzuri. Kama update zilishatoka kwamba Simba wamefungwa 4-3. Ilikuwa ni mechi ambayo ni closed door. Yaani wamefunga mlango akacheza humo matokeo. Mimi ili nichambue kitu ni lazima nikione na kitoke hivi. Kwa mfano kama siku ile Simba walitoa videos za magoli ya Jonathan Sowah na Mohamed Bajaber. Mimi nikachambua kulingana na kile ambacho nilichokiona pale. Wakitoa videos leo, kama watatoa videos, nitaangalia namna ambavyo walivyofungwa, namna ambavyo magoli walivyowafunga, kwa sababu nimeona pia Jonathan Sowah akafunga goli, si mla vizuri eh? Nitaangalia yani kwa nini wameruhusu magoli kwa staili gani, wamefunga magoli kwa staili gani, setup ya timu at least ilikuweje, kwenye eneo la ushambuliaji walienda kushambulia vipi, nitazungumza. Lakini siwezi kuzungumza kitu ambacho sijakiona. Sasa nizungumze ili iweje? Kwa ajili ya kuwaridhisha watu? Kaka, mimi sifanyi kazi kwa ajili ya kuwaridhisha watu fulani. Yaani eti ni post Simba kafungwa ili watu fulani wafurahi. Mimi nafanya kwa sababu nazungumza kitu kwa sababu ya logic. Hichi kitu kina maana, kina mantiki, ndio nakizungumza. Kwa mfano kama Yanga, nimewazungumzia juzi kwa sababu tuliwaona mechi yao ilikuwa live, mechi ya kiushindani kabisa. Au uongo kaka? Sasa nitaachaje kuwazungumzia wakati mechi nimeiona? Ndio maana nikawazungumzia. Sasa Simba nawazungumzia nini mechi ilikuwa imefungwa ndani? Kwa hiyo yaani watu wanataka, nilichogundua ni watu wanapenda sana mambo ya ovyo ovyo.
Nasema mnyama watu
Watu wanapenda sana mambo ya ovyo ovyo. Yaani watu wanapenda, kwa mfano nilizungumzia juzi Yanga kuhusiana na mechi yao. Eti kama Simba wamefungwa basi ni post pale ni watanie nifanye nini? Ili weje? Mimi ni mchambuzi ambaye naangalia nichambue nisichambue. Kuna muda naweza nikawatania, kuna muda siwezi kuwatania. Kuna muda naweza nikawatania Young Africans, kuna muda siwezi kuwatania. Umeona? Lakini sio eti unilazimishe mimi nichambue mechi ambayo mimi sijaiangalia ili iweje?
Kabwe, mnyama akapoteza. Mechi za kirafiki zimekuwa lakini watani zaidi ndo wanaendelea kuposti hizi taarifa, lakini Simba wao wenyewe
Watani zaidi wanaendelea kufanya nini? Kuposti hizi taarifa. Na kupitia Cawabe niwaambie wakina Godi Yanga, wakina Mwalimu Yanga, wakina Kizinga, na wengine Uchebe Yanga, postini watanieni kwamba Simba wamefungwa na kadhalika. Lakini sio mimi siwezi kuposti ili iweje matani na ndio mautani ya wao kwa wao kati ya Simba na Yanga, mimi yananihusu nini? Mimi na posti uchambuzi, nikiona hichi kitu kweli kiko hivi, kuna mapungufu haya, kuna ubora huu, nitaposti, nitaelezea hichi kiko hivi, hichi kiko hivi. Si umeelewa vizuri? Na ndio maana mpaka hivi sasa sijazipata videos za Simba wala hawajaziweka na hawajaposti wao matokeo. Kwa sababu hata mimi kichonishangaza hata wao wenyewe Simba hawajaposti matokeo.
kwa sababu wanasema wamefungwa, lakini picha unaziona za mechi kaka Kabwe, picha unaziona.
Ndo shida inapoanzia hapo. Kwa hiyo picha ndio inakupa taswira wewe ya kuchambua, si ndio maana yake? Kwa hiyo mimi nichambue kulingana na picha. Sasa nawadanganya watu.
Yani kwamba ninachozungumzia ni kwamba umeamini kwamba ni kweli Simba amecheza mechi ya kirafiki,
Yeah, Simba picha zimeonekana kwamba Simba imecheza mechi za kirafiki.
ndo ninachokizungumzia mimi.
Ndio sasa mimi ambacho ninachokizungumzia mimi ni kwamba Simba alitakiwa kutupostia matokeo Watupostie na videos kama walivyofanya kwenye mechi iliyopita.
Wewe unasubiri.
Baada ya hapo tuangalie na sisi wamefungwa kwa staili ipi, engo zipi, imekuweje, ni tuangalie pia mwendelezo, kwa sababu kuna hilo la kufungwa Simba, lakini kuna hilo la Jonathan Sowah kuendelea kufunga. Si positive nalo, mbona watu hawalizungumzii?
Wewe umeamua ulilizungumzia na Jonathan sasa.
Ndio mimi ndio najaribu sasa wewe kukuambia. Kuna la Simba kufungwa, alafu kuna la Jonathan Sowah kuendelea kufunga mechi ya pili mfululizo anafunga.
Kuendelea?
Mbona ili hawalizungumzii? Kwa hiyo watu wanatafuta sababu ya kutaka kuwazungumzia Simba hivi.
Kabwe umeamua ulizungumzie la Jonathan Sowah kuendelea.
Yaani nimejaribu tu kukutengeneza hiyo hoja, yani kwamba yani watu waelewe kwamba sometimes sio kila kitu unaweza kukizungumzia, kwa sababu unatakiwa uzungumzie kitu ambacho una uhakika nacho. Sasa mimi mechi sijaiangalia, sijui ilikuweje, nimeona tu matokeo. Umeona, matokeo ni update ambazo kila mtu anaweza akatoa, sawa. Mimi nataka nione, yani nione Simba iko, kwa sababu tulikuwa kwa mfano kama Mohamed Doumbia. Mohamed Doumbia si kwamba kila siku mimi siwezi kufanya kumchambua, lakini baada ya kumuona nilimchambua. Sio umeelewa vizuri. Mimi nataka nione, nikishaona, nikiona Simba hivi kuna mapungufu haya na tutasema, hatuweza kukaa kila tutasema. Kama kuna ubora ni huu na huu na huu tutasema. Kwa nini tuseme? Mimi ni mtu ambaye niko huru. Kwa hiyo mimi sifanyi kazi hii kwa sababu ya kumridhisha mtu eti kwa sababu wewe ni Yanga niko petipeti, kwa sababu wewe ni Simba niko petipeti.
Kabwe
Hapana, mimi nafanya kwa logic.
tukiachana na hilo, ni rasmi Chadema yaipeleka Yanga FIFA kuishtaki. Swala limekuwa ni hii milioni 100. Chadema wanasema kuingilia mpira na siasa si vizuri. Nikasema nikutafute comment yako kwenye hili ni lipi? Unaungana na Chadema walilolifanya ni sahihi?
Bila shaka yote Chadema wako sahihi.
Kabwe ya kwamba kwenda kuishtaki Yanga.
Chadema wapo sahihi. Yeah, of course. Na Chadema ujue sio tu kwamba wameshtaki Yanga, wameushtaki mpira wetu. Watu wanatakiwa kuelewa hivyo. Sio vizuri, wameushtaki mpira wetu, na nafikiri wenye mamlaka ya mpira wa miguu kwa maana ya TFF wao ndio walipaswa kuchukua hatua zaidi. Umeona? Kwa sababu kila kitu kipo, video zipo zikionyesha. Umeona? Mtu ambaye ni mkubwa kabisa kwenye taasisi kubwa ya mpira wa miguu anasema kitu ambacho kinaweza kikaleta controversial kwenye mpira wetu. Walipaswa kuchukua hatua kali ambazo zinastahili, ikiwezekana hata kumfungia, sijui umeelewa vizuri, kwa maana ya TFF, ikiwezekana kumfungia mtu ambaye anataka kutengeneza taswira mbaya ya mpira wetu, kwa maana ya kwamba leo hii Chadema wamepeleka FIFA kule. FIFA kule wakija kuchunguza na wakakuta kweli kuna kujihusisha kati ya klabu ya mpira wa miguu na issue za kisiasa. Obviously watakuja kufanya nini? Kuwafungia, na sio tu kuwafungia wao, wataufungia pia na mpira wetu, kwa sababu watawauliza nyie TFF, baada ya kuona hili tukio mmechukua hatua gani? Sio umeelewa vizuri? Na watu watofautishe. Watu watofautishe. Nimeona kuna watu wa comment, oh, mbona mama akitoa pesa ile goli la mama na nini na nini, mbona watu hawasemi? Afu watu sijui watu wanajitoa ufahamu, sijui watu hawaelewi, sijui vizuri. Jamani, yule ni rais wa nchi. Sijui umeelewa vizuri? Alichaguliwa kisiasa, ila alipo sasa hivi ni mkuu wa nchi, kiongozi wa nchi. Sijui umeelewa vizuri?
Nakuelewa.
Lakini tukio lililotokea la Young Africans kuchangia milioni 100 ni kwenye chama cha siasa. Sijui unaelewa vizuri?
Nakuelewa.
Kitu ambacho kilileta controversial kwa sababu vyama vya siasa viko vingi, sio CCM peke yake. Na Young Africans inashangiliwa na mashabiki wengi kutoka kwenye vyama tofauti tofauti ambao wana itikadi tofauti tofauti, wengine Chadema, wengine ACT, wengine yani hivyo, sijui umeelewa vizuri. Kiuhalisia ukifanya vile ili kuonyesha kwamba wewe labda unasapoti upande fulani, ina maana moja kwa moja wewe umejiingiza kwenye huo mkumbo wa nini, wa siasa, kitu ambacho sio nini, sio kitu kizuri. Na ndio maana FIFA wakatenganisha siasa na mpira wa miguu, kwa sababu wanajua siasa. Upande wa siasa wenzetu wana jeshi la polisi, la jeshi la wananchi, wana silaha za moto na kadhalika. Watu inafikia hatua kwenye issue za kutafuta tu madaraka, watu wanauana, sio vizuri. Sasa mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa hisia. Yaani unaona mimi kuna muda nikifungwa, labda Manchester yangu ikifungwa, roho inaniuma. Unaweza ukaja kunichokoza wewe Rama, mimi nikatamani kukupiga na kitu kizito. Umeelewa vizuri? Kwa sababu za nini? Za kihisia.
Sasa huku Bongo watu ikifungwa Simba Yanga.
Watu wanatamani hata kuwaua. Sio watu wanatutukana hapo, mtu unaweza kuzungumza tu ukweli. Watu wanaanza kutukana matusi yangu. Mtu unakuta ni mtu mzima, jitu zima lina akili timamu anaanza kutukana.
Kabwe Bongo timu gani ikifungwa unakuwa kwenye huzuni sana?
Sio vizuri. Hapana, mimi siwezi kuwa na huzuni timu yoyote hapa Bongo.
Bongo.
Ya labda Mashujaa peke yake.
Ila Simba
Hapana, siwezi. Mimi kwa nini na huzuni? Yaani nini mimi na huzuni? Wafungwe tu Yanga, wafungwe tu. Sio vizuri. Mimi kwangu mimi ni sehemu ya kazi yangu.
Baraka.
Sio vizuri. Kwa hiyo kiuhalisia kaka, hiyo itakuja kutuletea shida, itakuja kutuletea shida. Haipaswi kuwa hivyo.
Chadema wanaenda kutetea mpira wetu kwenye ile ambalo
Sio wanaenda kutetea mpira wetu, wanaenda kuushtaki mpira wetu kwamba kuna klabu zinajihusisha na masuala ya siasa, ambapo kiuhalisia kwenye miiko ya FIFA haitakiwi kuwa hivyo, na kitu ambacho ni sahihi. Sio vizuri. Masuala ya siasa yabaki kuwa ya siasa na masuala ya mpira wa miguu yabaki kuwa masuala ya mpira wa miguu. Kwa mfano watu wanasema oh, Chadema sijui watu, tuongee ukweli, Chadema na Young Africans wanaingiliana vipi? Yaani Chadema na Young Africans mpaka Chadema wawachukie Yanga, wanaingiliana vipi?
wanasema kuna visasi, yani zile Chadema na CCM kwamba no.
Sio nakwambia kwamba wewe ukiingia kwenye anga zao watakulipua. Yaani kitendo cha kuingia kule umeingia kwenye nini? Kwenye anga zao.
Kwa hiyo Yanga,
Wameingia kwenye anga zao, anga za siasa za ambapo wapo Chadema, ina maana wewe unawapulizia moto uendelee kuungua. Wanafanyaje hao?
kwa hiyo ni kama visasi tena vimeingiliana hapo.
Lazima wafanye hivyo kwa sababu end of the day, na ndio maana nyinyi mkakasa, kwa sababu lazima tukubaliane kitu kimoja. Young Africans ni moja kati ya klabu ambazo zina ushawishi mkubwa sana, zina mashabiki wengi sana. Sijui vizuri. Chama chochote cha siasa kikiwatumia Young Africans ku promote sera zao na vitu vyao vinavyohusiana na masuala ya kisiasa, ni rahisi sana kupenya, kwa sababu Young Africans ina wanachama wengi na mashabiki wengi na wana ushawishi. Sijui vizuri. Ndicho ambacho wanachokiogopa FIFA. Sasa kama nyinyi chama kimoja mnatumia hizo timu, vipi hivi vyama vingine na vyenyewe?
Ndio hapo Chadema wakaibuka sasa.
Ndo hapo. Kwa hiyo ili kufanya mpira wetu uendelee kuwa
Kuna vitu wanapaswa kujifunza kwenye hili.
sio kujifunza, yani ile kuomba radhi, yani sio kuanza tena kwa sababu nimeona tena kuna propaganda zinaendelea kwamba oh ni hujuma, sijui ni.
Tunawakimbia Simba.
Hakuna hujuma, hakuna hujuma yoyote. Yani mmejichanganya wenyewe alafu mnaanza kuwatupia watu wote na wahujumu.
Yanga.
Yani wamejichanganya wao wenyewe alafu wanaanza kuwatupia watu wote wamewahujumu. Hiyo ni issue ya viongozi wao wenyewe. Wanapaswa kuwalaumu viongozi wao.
Ally Kamwe anasema ni kama vichuki na timu ime
Hakuna tena, kama yeye ndo alipaswa kukaa kimya kabisa, kwa sababu alipaswa kukaa kimya kabisa.
Ally Kamwe kwenye hili.
Yani mimi nashangaa kwanza anazungumza ili iweje? Yeye sijui wanazungumza ili iweje? Yani kwa sababu tayari kama taasisi washakosana. Ndio mimi nafikiri na hapa ndo napoga sometimes na mlaumu Engineer Hersi, pamoja na kwamba namkubali ni moja kati ya vijana ambao wanafanya kazi nzuri sana kwenye upande wa mpira wa miguu, hasa ndani ya pitch, wameitengeneza Young Africans kuwa bora. Lakini kwenye issue ya kusimamia sasa maadili ya uongozi, hapa kwangu mimi nafikiri kuna kasoro kubwa sana kwa Engineer Hersi. Tayari klabu ilishakosea, lakini bado mnawaachia baadhi ya viongozi kwenye taasisi wanaanza kuleta tena propaganda za kijinga ambazo hazina maana yoyote.
Chochoko.
Sijui mna vizuri. Yaani mtu anazungumza kwamba eti kuna hujuma, sijui nini, sijui nini.
Mara wanatukimbia.
Vitu nonsense, vitu vya ajabu ambavyo havina maana yoyote. Mimi kiukweli sikubaliani kabisa na hilo swala. Na mimi sikufichi, bora tu akae kimya. Yaani Ally Kamwe asiendelee kuzungumza kabisa. Ni bora ajikite kufanya hamasa za Taifa Stars, kufanya hamasa kwa ajili ya Young Africans kuelekea mechi ya Ngao ya Jamii kuliko kuendelea kulizungumza hili swala, kwa sababu anazidi kuwatia watu hasira, kwa sababu pale anagusa maisha ya watu, anacheza na vitu vya watu. Siasa ni maisha ya watu.
Kabwe tumelizungumza hilo kwa upana sana, lakini jambo jingine Selemani Gomes imekuwa ghafla sana. Na vipi kuhusiana na Okello, tumalize hapa.
Kuhusiana na Suleimani Mwalimu, nikwambie kaka mkubwa, watu nimeona wanamuhusisha Suleimani Mwalimu kurudi kwake huku ni kwamba amefail na nini. Moja kati ya klabu ambazo zimekuwa zikifanya sajili nyingi na zimekuwa zikiacha wachezaji wengi sana ni Wydad Casablanca. Kwa mtu ambaye anafuatilia mpira wa Afrika anajua. Wewe unasema eti Suleimani Mwalimu kuja kutolewa kwa mkopo Simba. Ni kufeli. Wydad Casablanca wamemwacha Jamal Harkas. Jamal Harkas ni beki wa kati ambaye kwenye kikosi cha kwanza cha Morocco, timu ya taifa ya Morocco ambayo inakuja na wakina Sofyan Amrabat, wakina Yusuf El Nasser, anakuwaga anaanza kwenye kikosi cha kwanza cha Morocco. Wamempiga mkasi. Simula vizuri. Aziz Ki ilibidi ashushe mshahara wake, signing fee, na aombe second chance ili endelee kubaki Wydad Casablanca.
Naomba urudie hapa kilichotokea kwa Stefani ni kwamba
Ilibidi ashushe mshahara wake, apunguze mshahara wake wa ukate. Ilibidi signing fee ishushwe kutoka kwake, na akaomba, umeona, akamuomba mwalimu Mohamed Ben Hashim, naomba niendelee kubaki nionyeshe nipate second chance ili kuonyesha ule ubora wangu. Ilibidi aombe ili abaki pale. Sijui mna vizuri. Wydad wamesajili wachezaji wengi sana. Mohamed Mofid ambao unamuona kwenye kikosi cha Morocco, beki yule. Almanusura alikuwa aache kwenye kikosi cha Wydad Casablanca.
Ijokuwa Selemani Mwalimu.
Suleimani Mwalimu bado ni mchezaji wa Wydad Casablanca, ana mkataba wa miaka 4, alisaini na klabu ya Wydad Casablanca. Lakini kama haitoshi, Simba Sports Club wameenda kumchukua kwa mkopo tena kwa kulipa dola 100,000. Umeelewa vizuri? Na wanafidia ule mshahara wake wote, wao ndo wanalipa. Binafsi kwangu mimi nafikiri Simba wamefanikiwa na Suleiman Mwalimu kwa sababu ilikuwa ni ngumu kupata game time kwenye kikosi cha Wydad Casablanca, alikuwa anapata game chache sana. Bado mimi binafsi naamini kabisa imekuwa ni move nzuri kwake. Yaani sijaona kama kuna shida yoyote. Sasa kumlinganisha na Clement Mzize, hapa ndipo watu wanapokosea. Sijui vizuri. Clement Mzize kaisha prove akiwa kwenye klabu bora Tanzania kwa maana ya Young Africans. Pressure, vurugu zote, nini, kila kitu kaisha kutana nazo Clement Mzize. Suleiman Mwalimu ametoka Fountain Gate moja kwa moja mpaka Wydad Casablanca. Tofauti na mtu kama Clement Mzize ambaye kacheza Young Africans, kacheza michezo mikubwa, mechi kubwa, kuna muda ishapigwa pressure, kasemekana hafai na nini, mpaka leo tunamuona Clement Mzize amesimama, Young Africans wanamuuza kwa dola milioni 1. Je, Suleiman Mwalimu aliuzwa kwa hiyo dola milioni 1?
Tutakuja kuweka mengi sana hadharani kuhusiana na Selemani Mwalimu, lakini pia next time tutakuja kumzungumzia Offen Chikola. Kwa leo shukrani sana kaka Kabwe.
Nashukuru sana kuhusiana na Allan Okello.
Next time tutakuja na kitu.
Next time tutakuja kitu kingine.
Naitwa Dr. Ismail Amon Mwasenga, ni CEO wa Cawabe Dental Clinic inayopatikana Mikocheni B. Tumeandaa ofa ya kutoa matibabu yafuatayo bure: kumuona daktari, kutoa meno, kuziba meno pamoja na kusafisha meno, na pia tutatoa ofa ya punguzo la asilimia 40 kwa matibabu ambayo sijayataja hapo. Na hii shughuli, hii activity itakuwa kuanzia tarehe 18 mwezi huu mpaka tarehe 26 ya mwezi huu, na tutakuwa tunaanza kutoa hii huduma kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Hivyo tunawakaribisha sana wadau wote wa afya ya kinywa na meno pamoja na wateja wetu kushiriki ili waweze kufaidika na ofa hii. Asanteni sana.